Kwenye camp sasa hivi ya Yanga kuna wachezaji wengine ambao labda wanaweza kukosekana kwa sababu ya majeraha ama vipi?
Alhamdulillah, hilo jambo hatunalo kwa sasa, na kiukweli kwa sababu hii mtifuano wa ITC na FA za Kongo na Misri ni kitambo, sio kwamba jambo la jana ujuzi. Coach wetu alimeshaanza kujiandaa, anything tayari na mbadala.
Professor.
Professor, unajua tuna wachezaji wa aina gani ambao wanaweza kuziba pengo
Kibwana la nani Juma.
la Juma? Yupo Kibwana, yupo Paul Godfrey
Godfrey.
Boxer.
Katikati pale, unajua tena ndo kwenye hatari, balaa kubwa. Hali kadhalika kule Mwamba Makambo, goal machine yupo. Sisemi kwamba kukosekana kwa wachezaji kwamba hakuna jambo, hapana. Hawa ni wachezaji key players, lakini hatukuwa na namna. Na hii nalirudia rudia kwa sababu zimeanza porojo za kugombanisha washabiki na uongozi kwamba kuna viongozi walizembea. Jamani, mimi ni mgeni pale Yanga, lakini nalijua hili jambo. Hakuna kiongozi aliyezembea, kwa sababu kuzembea unazembeaje kama barua ilikwenda ndani ya muda? Kwa hiyo asibebeshwe mzigo wa lawama kiongozi yoyote katika jambo hili. Ni jambo ambalo wenyewe CAF ndio ambao wanatushangaza na majawabu yao. Lakini la pili, achana hizo tu, hizo porojo zinazotengenezwa. Porojo zilizonikera kupita zote za kusema Yanga wamezuiwa wachezaji wake watatu kwa sababu eti inadaiwa.
Sababu ya madeni.
Watanzania mnafikiria nini? Wewe Edo, mnafikiriaje nini mkikaa peke yenu mnakaa mnafikiria nini? Kama tungekuwa sisi tunadaiwa, maana yake kikosi kizima wachezaji wapya wasingesajiliwa, wasingeruhusiwa. Logic. Wanaweza kusema basi kwetu tunachagua Makambo,
Juma
Mayele na haiwezekani.
na Juma
Haiwezekani. Ni kwamba pale ni matatizo ambayo yalisababishwa na hao ambao walisababisha yafike hapa.
Okay, kwa hiyo so far kila kitu kipo sawa kuelekea katika mechi hii, Haji Manara.
Na naloliomba kama tutakubaliana
na CAF.
CAF au vile TFF na sisi Yanga kuhusu washabiki, na jambo mahsusi sana kwa washabiki. Ni kweli Yanga tunaongoza kwa kujaza viwanja. Achana zile promo nilizokuwa nazifanya mimi wakati ule kwenye kule kwa Badabubwa. Nazungumzia Yanga inao utamaduni huo. Lakini tuna weakness moja ambao ningeiomba sana tuiondoe.
Mashabiki wa Yanga.
Yes. Na mashabiki wengi wa Tanzania. Mimi nilianza kuichukia Chelsea kwa sababu ya mashabiki. Unaelewa? Unajua kwa nini? Wakati Chelsea ilipoanza kumchukua Mourinho ilikuwa ina nguvu, inashinda nini nini, lakini mechi zao ziko so dull. Yaani huo ni amshamsha. Mpaka siku moja Mourinho akalalamika, washabiki hamji hapa kama picnic. Yaani timu haipa. Unajua washabiki tunaposema ni mchezaji wa 12 tunamaanisha tukiruhusiwa washabiki na waomba tusende uwanjani tukiwa kimya. Yule Makambo anahitaji amshaamsha jukwani, Fei Toto anahitaji amshaamsha. Na ndio maana mpaka Mungu akitujalia mpaka hiyo mchana, kama tutathibitisha mashabiki watakuwepo, itabidi nikutane na vikundi vyote vya hamasa, viongozi wake, tukumbushane. Sendi kuwafundisha, lakini tunakumbushana wajibu wetu. Sisi washabiki tuna nafasi kubwa, na hii ni Champions League, inahitaji full support ya kila mmoja katika club. Haihitaji support ya wachezaji peke yake na uongozi. Mshabiki kwenye Champions League ana nafasi kubwa, ndio maana sisi tunapigania wawepo.
Kwa hiyo na mpango sasa hivi upo mezani kabisa in case mashabiki wakiruhusiwa, kwamba tayari mmeshajiandaa kuhusu viingilio na utaratibu kila kitu.
Yani ukiona tende, yani hapo kwa hapo tit for tat. Hii ni Yanga. Brother, hii ni Yanga.
Okay, najua
Ngoja nimalizie ila Yanga. Hii ni Yanga.
Haji, kwa ufupi tu, kwa ufupi Haji, tukio ulivyotambulishwa tarehe 24 ya mwezi wa 8, binafsi nimepata fursa ya kupita katika vibanda umiza vya wadau mbalimbali. Wana imani kubwa sana na wewe katika kuhakikisha kwamba Yanga inatoka hapa ilipo na inafika huko ambako pia inafika. Hilo la kwanza.
Unaamini hii imani waliokupa wewe ni sehemu ya chachu, utaongeza chachu ya matokeo mazuri uwanjani kwa upande wa Yanga? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, endapo mwisho wa msimu ligi kuu, sijui kombe la FA, Yanga wasipofanikiwa kutoa taji lolote, wasipofanikiwa, naweka angalizo hapo, hatuombee hivyo, pengine utakuwa umefeli kujiunga na Yanga.
Kwanza niseme kitu kimoja.
Ndio.
Haji sio malaika. Haji hana hata punje ya uungu, wala sina miujiza.
Ndio.
Mimi sikupelekwa au sikuletwa Yanga kwa ajili ya kutoa results. I'm not a coach. Mimi sichezi. Mimi kazi yangu ni kuisemea club hii na kuhamasisha.
Ndio.
Asitokee sio tu mwana Yanga, mtu yoyote kudhani Haji amekuja hapa kuleta matokeo. Mtakuwa hamnitendei haki wa Tanzania. Wala matokeo hata huko nilipokuwa sijawahi mahali kusema mimi niliwahi kupeleka matokeo kule. Mimi nilichokuwa nafanya ni kuhamasisha, kumotivate watu wetu, kuwaweka utayari.
Amos.
Sina miujiza ya kuleta matokeo. Na umeuliza swali la pili la msingi sana. Ikitokea bahati mbaya, umeirudia mara mbili vizuri, nimekuelewa concern yako. Mimi ni muumini wa football na matokeo yake. Tunaweza tukawa tumejipanga, tuko sawa sawa, lakini mwisho wa siku football wakati mwingine kila siku tunarudia ni ina ukatili mkubwa. Sasa ikitokea bahati mbaya hiyo unaoisema, siwezi kuona kwamba nimefeli au nimepatia. Nimefeli kwa sababu Yanga amekosa ubingwa itakuwa, si ndio? Ndio kufeli kwangu.
Ndio.
Lakini siwezi kusema nimefeli kama Haji. Nimefeli nini? Kwani huko nilipokuwa mwanzo nilichukua ubingwa, nimekaa miaka mingapi?
Mitatu mfululizo.
Sikupata ubingwa miaka mitatu ya mwanzo. Ilikuwaje? Lakini huku tofauti ya kule na huku, huku tuko tayari kwa ajili ya championship. Kule tuko tunabuganya buganya, huku tuko tayari. Kwa hiyo muelewe kwamba hili kombe safari hii, kwanza nitakuja na slogan. Ngoja tumalize kipute cha ligi cha Champions League. Nakuja na slogan ambalo kila mwana Yanga atajua ili nakwenda kuchukua ubingwa wetu.
Unakuja na
Sisi mabingwa mara 27.
slogan ya msimu. Okay, Haji njoo, Haji njoo, Haji njoo. Haji njoo. Ni siku kadhaa sasa zimepita tangu utambulishwe kuwa msemaji wa Young Africans. Kuna utofauti gani ukiwa msemaji wa Young Africans na ukiwa msemaji wa Simba?